Bana Sekeli, mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Burudani kabisa. Rock City.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Eh bwana, Rock City kama hivi imependeza. Umeona uwanjani kila kitu kimefanyika, viongozi wamefanya jukumu lao, wachezaji jukumu lao, na sisi mashabiki jukumu letu, tumetekeleza, tumeungana.
Burudani kabisa.
Tupo kitu kimoja.
Sato zinalika. Sangara zinalika.
Kama kawaida nakwambia hivi, baada ya hapa nikitoka tufanye interview na wewe hapa. Naenda kumalizia sato pale.
Wapi?
Niko nyuma hapo, nyuma jengo kubwa.
Wapi? Nyuma ya jengo. Hapo tena safari. Na wewe unaelekea Singida hawa?
Toka hapa naelekea Singida na jambo langu kesho pia na pointi zangu zingine tatu. Leo nimekusanya tatu nikiwa Rock City. Kesho na mia hapo Liti. Nakusanya zingine narudi mjini kuendelea na kazi zingine.
Robertinho anasema yeye hajali pira biriani, hana hilo, anataka pointi 3.
Bado mechi mbili pia na tumkumbushe mechi hii ya Singida ya kesho, pia kuna mechi inayofuatia. Kama hatoshinda bye bye baba Jeni.
Mlisema afike tayari huyo anaendelea.
Wapi?
Si Robertinho, oh, si una nini pira lake ndio huyo.
Kaka, tulimpa Nyerere Day.
Ndio kocha ambaye hajafungwa.
Nyerere Day imefika.
Nyerere bado.
Sasa sisi tumempa hiyo Nyerere Day.
Kwa hiyo tusubiri.
Kesho zakati Singida hapa tukagana naye.
Akaenda wapi? Wewe Sekeli, akaenda wapi?
Sasa aenda wapi tena? Nani amchukue?
Kocha la Kibrazil lile. Kocha mwenye CV.
Nani amchukue? Nani amchukue sana?
Semaji lao Ahmed Ally anamsifia sana, anamwambia ni kocha mmoja makocha bora kabisa mwenye CV kubwa, lakini ndio kocha ambaye hajafungwa.
Kaka, wao wanajua viongozi wao ndio wanapanga timu yao. Yaani viongozi wanapanga timu, na kama uliona mechi ya Azam Complex pale, mechi ya kimataifa, kama ulifuatilia vizuri. Kama ulifuatilia vizuri.
Mechi ipi? Ile ya nani? Ya Power.
Mtu anajifunga pale.
Ile si nani? Boko lile. Boko salipiga ile kosa, wakajifunga wao.
Mtu anajifunga pale.
Lakini ingeingia labda.
Mzami ndo alikuwa kocha ya mechi kama ulifuatilia.
Mzama kwa kwenye mechi ya nani? Ile Chamazi.
Wenyewe mnakuaga wapi waandishi? Mnakuaga wapi? Ile Mzamini ndo alikuwa kocha, Mzamini ndo anaita wachezaji, anawapa maelekezo. Baada ya hapo, baada ya kuona damu zimetoka, damu kafara imefanyika, wakashangilia, wakapata goli la kunini? Papato papato.
Kwa hiyo kumlinganisha Robertinho na nani na Gamondi ni makosa. Kosa adabu kweli.
Ndugu yangu. Darasa 7 mzee na form 6 uko wapi na wapi ndugu yangu?
Na sababu nani?
Darasa 7 sikomo huyu nani Robertinho?
Robertinho. Kasoma yule shule imo.
Shule ipo lakini uwezo wa Gamondi na Robertinho ni mbingu na ardhi kaka.
Kwenye uwezo.
Kwenye uwezo. Leo weke hapa hata mafaili wao ile mafaili yake mtu yake faili lake hapa. Umeona?
Sawa, Sekeli, wewe unapotazama saizi mashabiki wa Simba kama wameshaanza kupata matumaini ya ubingwa, wanasema wamepoteza msimu miwili mfululizo, wanataka kurudisha sasa hivi. Au mapema.
So matumaini wamepata. Yaani hao wa Simba wanadanganyana. Kuna mtu ameamua kuingiza mkenge. Ila watajutia.
Kuna mtu afanye?
Ameamua kuingiza mkenge. Kwamba oh, mnalalamika, mnalalamika, mnalalamika. Hamuoni, hamuoni. Huyo ndo tatizo. Hiyo ndo tatizo.
Tatizo ndio limeanzia hapo.
Tatizo linaanzia hapa. Lakini nawaambia kiukweli, hao wanaolalamika sasa hivi, hao ndio watakuwa mashujaa kesho, kwa sababu wanaosema ukweli. Achana nao mashabiki ambao wana maslahi. Mashabiki maslahi ndio wanawaumiza.
Kwa wanaotetea ni wale sasa, si chama lao, si wanaona kabisa timu lao inafanya vizuri.
Mashabiki maslahi. Kaka, asa inafanya vizuri.
Kwa sababu mechi zao 4, pointi zao 12, maana hawajafunga mechi yote kwenye ligi kuu sasa hivi.
Wao unajua kuna kitu. Ushindi sio hilo, ushindi ni jambo lingine kwamba mechi unajua timu inaweza kafungwa lakini nasema bwana amepelekwa moto. Umeelewa? Hao jamaa wamefungwa lakini wakija nyumbani hivi unajua kupata sentence hiyo kwamba umeenda bogenini ukashindwa. Hilo ukasema nikienda kwao hawa itakuwaje? Unajua kusikia hizo sentence?
Hey.
Yaani kwamba timu imeenda ugenini imefungwa lakini mpira umepigwa mpira mwingi.
Mpira maana.
Mpira maana wakasema bado tukaenda kwao hawa moto. Kwa hiyo na hawa Simba waitakiwa wao hata kama wanafungwa au kama wanashinda, lakini mashabiki wafurahi walizike, hawajazoeshwa hivi.
Sawa, Sekeli, si hatujapiga story na wewe kuhusiana na makundi kwenye klabu bingwa. Umetazama kwenye kundi lenu lile.
Kundi letu kweli
Chuma kile kile. Al Ahly mlikuwa mnasema oh si nani yupo kwenu.
ambao tulikuwa tunawataka sasa hivi sasa wale viwango ambao tulikuwa tunavihitaji sisi. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili uwe poti namba 1 lazima ucheze na namba 1 ambayo na uonyeshe mpira. Kwa sababu watu wanaotengeneza poti zile sio kwamba wamekurupuka. Wanajua kwa sababu huyu anastahili kwa hapa, na ndio maana hakuna lalamika.
Yanga mnageuza vibao wenyewe.
Ndio nakwambia. Poti namba 1 ukiangalia kina Plamidi, kina Ali, kina nani, unajua namba 1.
Namba 2 ndo kuna changamoto kidogo, namba 2.
Changamoto gani?
Sasa namba 2 kapitia pitia wapi huyu? Kaika wapi?
Ile ya Wydad mnyama.
Ah? Najiuliza kitu gani? Najua kusema mnyama kapita pita kakana mafuta namba 2. Yaani najiuliza kwa nini yani?
Sasa bora amefika robo finali mara ngapi? Kabisa mara tatu.
Bana, hapo tuache hapo. Mimi najua siasa nyingi.
Tuache pale.
Tuache hapo. Haya, namba 2 yeye, si ndio? Namba 3 mimi niko pale, na namba 4 wanafuatia. Mimi niseme kiukweli, makundi hakuna kundi jepesi. Kwa sababu wamemchukua namba 1, wamechukua namba 2, wamechukua namba 3, wamechukua namba 4. Yaani top 4 zile zote ndo zinashiriki kuna kundi moja. Kwa sasa mama yetu wa taifa Mama Samia yeye anaungana na sisi wa Tanzania wote na kutuombea heri wa Tanzania wote na atoa gharama. Inawezekana zikawa zile kodi za wanasimba wamechangia wengi, au zikawa kodi za wanayanga wamechangia wengi, na kuziweka pamoja kuweka hamasa kwenye timu zetu hizi ambazo zinashiriki. Kwa sasa hivi tumeshaingia kwenye makundi wote. Tena kundi tunashiriki so shirikisho na klabu bingwa, wote klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Wote ni klabu bingwa kwa sasa. Kwa hiyo mimi naomba ni muda wa kuungana.
Sana, neno lako la mwisho kwa saizi mmepata ushindi, mmepoteza mechi moja, hasa kwa viongozi wako wa klabu yangu kuelekea sasa mnajiandaa nadhani saizi na klabu bingwa. Of course mna mechi nyingine, mna mechi nyingine hapa kwa ajili ya maandalizi na hivyo. Ile mechi ya F kama iliwakatisha tamaa baadhi ya mashabiki wachache pia. Wachache kama walikata tamaa kidogo kwamba mbona kama ubingwa tunaupoteza. Unaambiaje sasa?
Mpira mashabiki ambao wanalalamika, ndio maana kwamba mashabiki wanalalamika ndugu yangu, mashabiki ambao ukienda kuangalia hata jezi walizovaa ni za msimu miwili mitatu iliyopita.
Sio
Kwa hiyo tuna wasiwasi nao pia mashabiki wanaolalamika. Huwezi kulalamika, yani wewe mshabiki wa Yanga mechi moja umefungwa, hata kama umefungwa mbili hata tatu, unalalamika nini sasa? Kwa niwaambie, tushajua mbinu ambazo wanazitumia wenzetu kuvaa jezi zetu zizi za Yanga Afrika na kuanza kulalamika. Hakuna mwana Yanga ambaye alipa kadi analipia wanachama wake sawa kwa 100% alafu akasema kana kulalamika. Unalalamika nini? Wewe hujui mpira? Yaani ulipi, yaani mimi nilipie kadi yangu ya wanachama alafu nilalamike mechi moja kufungwa. Mimi nakuwa na akili wewe? Hao ni madunduka waliovaa jezi zetu. Na ndio maana tunawapa jezi za misimu miwili mitatu waliovaa. Yaani na niwaase ndugu zangu ambao wa Yanga Afrika ambao wanawapa jezi mashabiki wa timu pinzani. Yaani kwamba una ndugu yako anashabikia Simba, unampa jezi ya mihula iliyopita, ndio watu watema matatizo. Unajua kutulalamikia.
sawa.
Leo hii nikuuliza, kuna jezi ambayo yote ya msimu huu imekaa kwenye media inalalamika, nileteeni hapa.
Sawa, safari njema.
Shukrani sana. Mimi naelekea Singida sasa hizi jamani.
Singida. Huyu Dar es Salaam bwana Sekeli hiyo.
Singida. Nimemaliza sato hapa, naenda kula kuku wa Singida. Kuku wa Singida mzee, unamjua kuku wa Singida? Upaje wake.
Ah, bwana safari njema.
Poa poa ndugu yangu.
It's not a game, it's a rage thing.